Kwamba wanasiasa wanamshangilia. Wanasiasa sisi ni wanafiki. Naomba mama akae makini kwa hilo. Wanasiasa ni wanafiki, na napenda niseme sisi vyama vya upinzani ni wanafiki. Mama asijibweteke, mama waangalie kwa macho manne, sio mawili. Hawa ni wanafiki. Huyu kaondoka jana, hata 40 bado haijafika. Leo wakamwone huyu mama kwanza hivi, wanampamba kwa mafuta, wanataka kitu kwa mama, na ndio maana wameanza. Maana tunahitaji katiba, marekebisho ya katiba mpya, mara wanahitaji hivi. Wale wale walitoka wale wale bungeni wakati wa mchakato wa katiba mpya, na mama huyu ndo alikuwa makamu mwenyekiti wa katiba na alisimamia vizuri, na Mheshimiwa Makonda alimuona kipindi hicho, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda alimuona na alimtabiria, huyu alimtabiria Makonda kwamba atakuja kupata hivi vitu. Lakini hawa wanasiasa hawa hawa jana walimuona mbaya, mwanzo walimuona Kikwete mzuri wakati alivyoleta ule mchakato wa katiba mpya, baadaye wakaja wakamgeuka Kikwete, wakatoka kwenye ule mchakato wa katiba mpya. Baadaye Magufuli akasema mimi siutaki, hayati Magufuli. Sasa leo wanampamba mama, wanataka kipo wanachokitaka kwa mama. Ninakuomba mama, usitusikilize, wanasiasa ni wanafiki. Fata mwenendo wako ule ule, vaa viatu vyako vile vile, kwa sababu Magufuli alikuchukua wewe ndani ya miaka 5 mkafanya kazi wote mpaka akakurudisha tena, kwa sababu alikuona wewe unafaa na mnaendana. Alikataa kuwafuatilia wanasiasa. Usitufuatilie wanasiasa, sisi ni wanafiki, na mimi mmoja wapo ni wanasiasa wenyewe, lakini ni wanafiki. Kipo tunachokitaka mama, naomba uwe makini mama. Mimi ninakuwa mkweli,
Kwa hiyo na wewe ni mnafiki.
Black and white, wanasiasa ni wanafiki na yeye mwanasiasa, kwa maana wote wanafiki.
wanasiasa na mimi mwanasiasa siwezi kujitoa, nikasema mimi sio mwanasiasa, au sio? Siwezi kujitoa sababu nini?
Yes.
Kipo wanachokitaka, hawezi wakasema hivi na hivi, kipo wanachokitaka.